Jesus. Amen.
Barikiwe jina lako Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord, for the Holy Ghost.
Tunakuhimidi, tunakuheshimu, tunakubariki, tunakutakasa jina lako takatifu, jina lililo juu ya majina yote.
Hallelujah. Thank you, Lord, for your word. Praise the Lord. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims kwa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 3 of our lesson.
Sehemu ya tatu ya somo hili la leo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord. Through part 3 of our lesson is blessings and temptations.
Somo hili baraka na majaribu.
Blessings and temptations.
Baraka na majaribu.
And scripture says, hallelujah, the key scripture that we're coming from is James
Maandiko yanasema tunasoma kuanzia kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 12.
1:12. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Amen.
Andiko kiini cha somo hili ni waraka wa Yakobo 1:12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
The Lord is saying through his word to his people, to the saints, that you're blessed when you endure temptation, when you go through
Bwana anasema haya kwa watu wake, kwa watakatifu wateule. Utakapofanikiwa kuvumilia majaribu, ukavuka majaribu mbalimbali na adha mbalimbali,
various trials and troubles, after you being tried by the enemy,
baada ya kujaribiwa na adui shetani,
after you've taken a stand against the enemy,
unapokuwa na msimamo kinyume na adui shetani,
and a reward for your faithfulness
na yaani kuna thawabu yako kwa uaminifu wako
and for your steadfastness in the faith
na kusimama imara katika imani,
is a crown of righteousness that will not fade away,
utapewa taji ya uzima isiyofutika, isiyonyauka,
that the Lord will give to all those that love him.
Bwana anaowapa wote wale wanaompenda, yaani wanaompenda kwa kutosha mpaka wanamtii kwa gharama yoyote ile.
Amen. And we do love the Lord. Amen. Praise God.
Amen.
And if you would turn your Bibles, hallelujah, to, I'm going to read a scripture pertaining to Matthew 6:13.
Tuelekeze Biblia zetu Mathayo 6 mstari ni wa 13.
We defined blessed. We defined the word endure.
Tunazungumzia kuvumilia na jinsi ya kuwa umebarikiwa katika Bwana.
We defined in the other
Tulielezea maana zake, neno la kubarikiwa na majaribu.
teachings, temptation. And here, when the disciples asked the Lord to teach us to pray,
Wanafunzi wa Yesu walipomwomba wafundishe jinsi ya kuomba,
and in the Lord's Prayer, I'll say, I'm going to give you Matthew 6:13.
ile ni sala tunaita sala ya Baba Yetu, Mathayo 6.
Could you read that, please?
Tutasoma sisi mstari wa 13. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Matthew 6:13. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. This is what Jesus instructed them in the Lord's Prayer.
Amen. Haya ndiyo Bwana Yesu alivyoelekeza katika ile sala tunayoitaga ya Baba Yetu, sala ya Bwana.
Amen. Amen. To lead us, to ask God to lead us, lead you, lead me from temptation,
Tumuombe Mungu atuepushe na majaribu,
and to deliver us from evil.
atuepushe na maovu, yaani majaribu yale ambayo yatatushinda, kwa sababu majaribu lazima tupitie duniani.
Amen. Hallelujah.
Tumuombe atuepushe yale ya kutushinda.
Amen.
Amen.
Righteousness and true holiness.
Haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Amen.
So God, hallelujah. Let's go turn your Bibles to James 1 and verse 13.
Tuende katika waraka wa Yakobo 1 mstari wa 13.
James 1, first chapter, verse 13 through 16.
Wa 13 tutaenda mpaka 16.
God don't tempt any man, but God will try your heart.
Mungu hamjaribu mtu yeyote, bali atatucheki, atatuangalia imani yetu.
Amen. See, the devil, he's the tempter.
Shetani ndio mjaribu.
But God is not like a man or not like the devil that he would tempt any man.
Mungu sio kama shetani amjaribu mwanadamu.
And I'm going to prove it in his word.
Nitakuhakikishia katika maandiko yake.
Okay, I'm going to read first James 1 and 13. Let no man say when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. Read that, please.
Tasoma 13 katika jina la Bwana. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
We can't tempt God with evil.
Mungu hajaribiwi na maovu.
He said, I am God Almighty.
Anasema yeye ni Mungu mwenyewe, mwenye uweza na mamlaka yote.
Amen. He is the potter and we are the clay.
Yeye ndiyo mfinyanzi, sisi ni udongo wa mfinyanzi.
Amen. He is the vine and we are the branches.
Yeye ndiyo mzabibu, sisi ni matawi tu.
Amen.
Amen.
And thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God is in control.
Mungu yuko anatawala.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana
And the Lord is God.
na Bwana ni Mungu.
Amen.
Amen.
But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Read that, please.
Mstari wa 14 katika jina la Bwana. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Amen. These things that will tempt you, the lust of the flesh and the pride of life.
Yaani mambo yanayotushawishi, kuna mambo yatakushawishi sana, tamaa ya mwili na tamaa ya macho.
And the scriptures say we're drawn away, as I expressed in part 2, that these things that you allow the world to tempt you with will, instead of having you draw nigh unto the Lord, will draw you away from the Lord.
Utaona hayo mambo baada ya kukaribisha karibu na Bwana zaidi, yanakuweka mbali na Bwana.
Amen.
Amen.
The Word of God instructed saints to sanctify yourself,
Ndio unaona tumeambiwa watakatifu tujiweke katika utakaso,
and the God of peace shall sanctify you wholly.
na Mungu wa amani atatutakasa kamili kwa ukamilifu.
And the man of God said, I pray that your whole body, soul, and spirit be preserved, be kept until the coming of Christ.
Na kuna mahali pengine mtumishi wa Mungu alisema anaomba mwili wetu na nafsi vihifadhiwe mpaka kuja kwake Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Amen.
A sanctified life, separate from the world.
Yawe maombi yetu kila siku, atuhifadhi, tujitenge na ulimwengu.
If you're a lover of the world, you are at enmity with God. You're an enemy of God.
Yoyote anayopenda ulimwengu, yeye ni adui wa Mungu.
Your attitude as a saint, as a born-again Christian, is that I'm a stranger and pilgrim traveling through this barren land.
Sisi ni wapitaji hapa duniani. Kuna mtu aliimba, sisi ni wapitaji hapa katika dunia hii.
This world is not our home.
Dunia hii sio nyumbani kwetu.
Our home is New Jerusalem.
Nyumbani kwetu ni Yerusalemu mpya
Hallelujah, where God is.
ambako Mungu yupo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse James 1 and 15. Then when lust have conceived, it bring forth sin. And sin, when it is finished, bringeth forth death. Do not err, my beloved brother. Read that, please.
Tutasoma 15 katika jina la Bwana. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Amen.
Amen.
It's a process.
Ni hatua.
You ever heard being in a backsliding state is a process?
Huoni kuwa katika njia ya kurudi nyuma ni njia, ni process.
And the process is that when you let a little bit come into your life,
Unaruhusu dhambi kadogo, unatoa kamwanya kadogo katika maisha yako,
a little leaven, leaven the whole lump, it comes in like an infection, and it grows, and it takes over.
inakuja kama ugonjwa fulani na inakuwa na inatawala.
And then in the process of it taking over, it's going to kill you.
Ikianza kutawala hivyo inakuua mwishoni na kumaliza kabisa.
For example, gangrene that enters the body,
Kwa mfano kidonda kikianza kuoza,
that brings about not only poison in your system and your bloodstream, but it to the point that it makes that body part not usable, to the point that amputation may be done.
tunazungumzia kuna ugonjwa sugu, kuna kidonda sugu wanapata. Kwa mfano watu wenye kisukari, vidonda vyao haviponi kwa haraka. Unakuta inafikia kile kidonda hakiponi kwa sababu mwili hauruhusu upone, Mpaka ule mguu unakatwaga.
Remember the parable that Jesus said, if thy right eye offend thee, pluck it out. It's better for you to enter heaven with one eye than to enter into hell with two.
Tunaambiwa jicho likitukosesha tuling'oe, ni afadhali tuingie mbinguni tuna kilema kuliko kuingia mwili tung'ang'anie na hilo jicho linalotukosesha tukatupa mwili mzima, nafsi nzima jehanamu.
Likewise, your hand, your leg, cut it off. It's better that you have one leg to enter into heaven than two legs that end up walking into hell.
Hivyo hivyo mkono, mguu, hivyo hivyo, bora kukata. Kwa hiyo ile sehemu, kitu, mtu, tabia, mahali, kazi, chochote kile kinachokushawishika kitoe kwenye maisha yako kama inawezekana, kitoe.
The scriptures say, do not err, my brother, my beloved brother.
Ndoa ndio haiwezekani kama inakukwaza mwenzio, vumilia.
Amen. Don't make that error. It's not God's will that we have fellowship with devils.
Shetani hataki, Mungu hataki tuwe na ushirika na mapepo na mashetani na dhambi na uovu.
Amen. Turn your Bibles to Romans, the 7th chapter, verse 16.
Tuelekeze Biblia zetu katika Warumi sura ya 7 mstari kuanzia 16.
Romans chapter 7, verse 16 through, we'll read through verse 25.
Tutasoma mpaka mstari wa 25.
I'll begin to read first.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
God tempts no man.
Mungu
Again, but he will try your heart.
hamjaribu mtu yoyote, bali atakupima imani yako.
And we just expound on the lust of the flesh and how it's conceived and how it bring about death. Amen.
Tunazungumzia majaribu, tamaa za mwili.
And we know that there's no good thing in the flesh,
Tunajua maandiko yameshatuambia hakuna chema katika mwili huu.
because Jesus tells us.
Yesu alishatuambia
The flesh, the spirit quickeneth, but the flesh profit nothing.
usiendekeze mwili sana. Mwili huu hausaidii kitu chochote, hauna faida.
Jesus said there's no good thing in the flesh.
Hakuna chema kilicho ndani ya mwili huu.
Amen.
Amen.
And Romans 7:16 say, if then I do that which I would not, I conceive unto the law that it is good. Now then it is no more I that do it, but sin that dwell in me. Read those verses, please.
Tasoma 16 and 17.
Yes.
Tasoma 16 na 17 katika jina la Bwana. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
For I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing.
Amen.
For to will is present with me, but how to perform it, that which is good, I find not. Read that, please.
Tasoma 18 katika jina la Bwana. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Amen. There's nothing good about the flesh.
Hakuna chema katika mwili huu.
What keeps us walking in the Spirit is the Holy Ghost. Being Acts 2:38, being repentance and being baptized in Jesus' name for the remission of sins, and the promise of the Holy Ghost speaking in tongues as the Spirit gives utterance. That keeps us in check. That keeps us holy.
Kinachotutunza tukaenenda katika utakatifu na ukamilifu wa Mungu ni Roho Mtakatifu peke yake.
If any man, that's why it's important to be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Ndio maana huwa tunasema na kurudia, ni muhimu kuzaliwa mara ya pili kuweza kuingia ufalme wa mbinguni.
Amen.
Maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
There's no good thing in this flesh.
Hakuna chema katika mwili huu.
We were born in sin and shaped in iniquity.
Tumeumbwa katika dhambi, tumetengenezwa katika uharibifu.
And the only thing that's going to put this flesh in submission, that's going to put this flesh under control, is the Holy Ghost.
Kinachoweza kutawala mwili huu ni Roho Mtakatifu peke yake.
Amen.
Amen. Ndio maana tunasisitiza kila mtu amtafute Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And with the Holy Ghost, prayer, fasting, laying before God, rendering spiritual sacrifices, amen, it's going to get us from earth to glory.
Maombi, kufunga, kufanya madhabihu na kuishi katika utakaso, ndivyo tunatiisha huu mwili, tunajikaribisha karibu na Mungu, tunampendeza Mungu.
Most of all, being a witness, hallelujah, to the uttermost parts of this earth, being a witness for Christ And for the kingdom. Amen.
Zaidi sana kuwa washahidi wa Yesu Kristo.
Amen. And having works, hallelujah, to follow us. Amen. That we may rest from them.
Na kuwa na kazi tumeziacha hapa duniani zitatufuata zikienda mbele ya kiti cha hukumu, zile kazi za nena kututetea.
Amen.
Amen. Na utakatifu pia utatutetea. Kazi peke yake hazifai bila utakatifu.
Remember, the faith without works is dead.
Imani bila kazi ni imekufa.
As the body without the spirit is dead, faith without works is dead also.
Imani kuliko kazi ya kumtumikia Mungu, bila kazi ya kumtumikia Mungu, hiyo imani imekufa.
And you know, hey, Jesus died on, people say Jesus died on Calvary for the sins of the world. All I got to do is just believe and I receive him in my heart and in my mind, and I'm saved. That's not the plan of salvation.
Watu wanaambiwa hapana, ukiamini tu ukamkiri Yesu inatosha.
Being baptized in Jesus' name for the taking away the remission of your sins and receiving the promise of God of the Holy Ghost speaking in tongues, that is the plan of salvation.
Hapana. Bado unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu na upokee Roho Mtakatifu kwa kweli, maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni, na baada ya hapo mtumikie Mungu.
Water and spirit to enter the kingdom of God. Why bring up works and bring that up? Why? Because Jesus said in Revelation,
Kwa sababu nasema haya, Bwana alisema Ufunuo wa Yohana,
I have every man's reward in my hand according to his works.
nina ujira wa kila mtu mkononi mwangu sawasawa na kazi zake.
So you got something to do.
Inabidi kufanya kazi.
Before he left here, he gave each and every one of us as Christians a great commission to go out in all the world and preach the gospel to every creature,
Fanya kazi ukiwa umeokoka. Tumeambiwa twende ulimwenguni tumhubiri kila mwanadamu, kila kiumbe, kuwabatiza kwa jina la Yesu.
baptizing them in his name. Amen.
Amen.
Father in creation, Son in redemption, Holy Ghost in the church.
Baba katika uumbaji, Mwana katika mkombozi, Roho Mtakatifu katika kanisa.
It's all in the name of Jesus.
Yote yako katika jina la Yesu.
Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sin.
Utamwita jina lake Yesu, naye atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen.
Amen.
He said, Father, glorify thy name as it was in the beginning. He said, I glorify once, I'll glorify the name. And again, what's his name? Jesus.
Jina lake ni nani? Yesu.
Amen.
Amen.
And the Holy Ghost, the Comforter, which is the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
It's Jesus.
Ni Yesu.
The Word is Jesus. The Word became flesh and dwelt, walked among men.
Neno ni Yesu.
Who are we talking about? Jesus.
Ni Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And then Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
There is no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina liwalo lolote lile ambalo tunapaswa kuokolewa isipokuwa jina lake Bwana Yesu Kristo.
You're a Christian?
Wewe ni Mkristo, mtoto wa Mungu.
You're a child of God? Well, remember this.
Kumbuka hili.
Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sins.
Utaliita jina lake Yesu, naye ataokoa watu wake na dhambi zao.
Uh-oh.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
In all thy ways acknowledge him.
Katika njia zako zote wewe mtambue yeye.
Acknowledge Jesus, and he shall direct thy path.
Mtambue Yesu, atakuongoza hatua zako.
I got to make it clear with the name of Jesus.
Inabidi niweke wazi kwa jina la Yesu.
Because people, they'll say, God, God this and God that.
Watu wanasema Mungu, Mungu.
Well, what God are you talking about?
Mungu gani? Siku hizi kuna miungu mingi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I make it clear. I'm speaking plain.
Naweka wazi Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Jesus Christ, my Lord and Savior. Hallelujah.
Hallelujah.
So here it says in verse 18. You read 17?
Yes.
Okay, verse 18. For I know that in me that,
I repeat 17 just to be on the safe side.
hallelujah. Read 18 as well.
17 na 18 katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Bali sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
For I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me. The will of wanting to do certain things is with me. It's in me. But how to perform it, that which is good, I find not. Certain things that will cloud my memory, certain things that will tempt me, certain
Kuna baadhi ya vitu vitakushawishi.
things that will try to persuade me to walk away from God instead of towards God. These things here, it's my will to want to do good, but then it's a fight in my flesh not to do it.
Ndani yetu kuna maisha yetu, kuna vitu vinavyotushawishi kwenda mbali na Mungu, kumkiuka Mungu, kutokumtii Mungu, kumkosea Mungu.
Amen.
Ni mwili huu ndio unapambana.
Verse 19, for the good that I would, I do not. But the evil which I would not, that I do. Read that, please.
19 katika jina la Bwana. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
If you are walking in the flesh and do not have the Holy Spirit,
Iwapo unatembea katika mwili na huna Roho wa Kristo, kama huna Roho Mtakatifu,
if you do not have the Holy Ghost, the things that you could do good, it won't be there. Why? Because of the lust of the flesh and the pride of life and the things that you experience from day to day in this world.
utakuta yale mema ambayo unataka kufanya, unasukuma ufanye na Roho wa Mungu, huyafanyi. Ni mwili ndio unakutawala tu, yaani ni mtu wa kuanguka kila siku katika dhambi.
But the evil in which I would not, things that I wouldn't want to do, I end up doing it.
Unakuta mambo ambayo hutakiwi kuyafanya ndio unayoyafanya.
To roll your eyes at somebody, they call it eye service in the Bible.
Kumdharau mtu, wanasema eye service, yani kumdharau, unamfanyia huyu nani?
It's sin. The pastor's preaching, oh, he preaching at me. He preaching on me.
Mtu mhubiri anahubiri,
You gonna get tough, you gonna roll your eyes. Your mind is thinking not on Christ, not on his word, but what the preacher's saying about you. Well, if your conscience condemn you, you condemn already.
yaani mhubiri anahubiri, wewe akili yako inasema ananisema mimi, ananisema mimi. Yaani tayari umeshahukumiwa. Jibadilishe, tubu, acha dhambi.
The preacher ain't getting up just to preach on you. He preaching against sin in general.
Hakuna mchungaji yoyote, wapo baadhi ndio, lakini kuna ambao wengi wanakuwa neno la Mungu wanahubiri. Kama linakuchoma, tubu, acha dhambi.
But for somebody to take it personal, why? Because of the fact that they're walking in the flesh, they're doing what the cover's been pulled on them by the word of God, by the man of God, and here it is, they're mad, they're upset.
Likimchoma mtu, likimkwaza mtu, ni kwa sababu huyo mtu anahusika na hiyo dhambi.
The word of God said to be puffed up, being puffed up with their fleshly mind.
Utakiwa tu atubu aache. Yaani akili yao iko katika kimwili, ina kiburi, imejiinua, hawezi kufanya makosa, hakosolewi.
But if there's no sin, no condemnation, you can rejoice in the word, knowing that whatsoever you ask of God, God's going to do it. Why? Because you're walking upright before him. You're doing thus says the Lord.
Wewe utembea kiasi kwamba ukisikia mahubiri hauhukumiwi, kwa sababu unajua hapa hili nimelishinda, hapa hili nimelikwepa.
It's a saying, hallelujah.
Kama linakuhusu, tubu, usikwazike.
Mm-hmm. It's a saying, your sin will find you out.
Dhambi zetu zinatufichuaga mpendwa.
That right there is the truth. But the word of God said that God will pull the cover on your sin.
Neno la Mungu linasema tutafichuliwa dhambi zetu,
Amen. For everybody to see.
kwa maana kila mtu ataona.
Amen. Hallelujah. Number 20. It says, now if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwell in me.
Amen.
Read that, please.
20 katika jina la Bwana. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
21. I find then a law that when I would do good, evil is present with me. Read, please.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya.
22. For I delight in the law of God after the inward man. Read.
22. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani.
But I see another law in my members, warring against the law of my mind and bringing me into captivity to the law of sin, which is in my members, which is in my body.
23. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopiga vita na ile sheria ya akili yangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Read 24 and 25, please.
24 na 25. Ole, nitasoma katika jina la Bwana. Ole wangu masikini mimi, Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naimtumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
O wretched man that I am, who shall deliver me from this body of sin? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law of God, but with my flesh, the law of sin.
Amen.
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 With my mind. The Lord say, I believe in Isaiah, hallelujah, 26:3.
Bwana alisema, naamini kwenye kitabu cha Isaya,
For them that keep their mind stayed on me,
wale wanaoweka fahamu zao kwangu mimi Yesu Kristo nitaweka katika amani timilifu.
I will keep them in perfect peace, whose mind is stayed on me.
Ufahamu wao uliokaa kwangu.
Why?
Kwa nini?
Because they trust in me.
Kwa sababu wameniamini.
Your trust is in the Lord.
Imani yako iwe katika Yesu Kristo, ni katika Bwana tu.
My heart is fixed, my mind is made up to do what the Lord say do.
Fahamu wangu umeamua kufanya yale yaliyo mapenzi ya Bwana.
If the devil tempt you,
Kama shetani akikushawishi,
you're going to make a decision of yes or no, whether you want to fellowship, want to agree, or want to do what he wants you to do or not.
utafanya uamuzi kama unataka kukubaliana na anavyokushawishi au hapana.
Whom you yield your members to is who you serve.
Yale yule unayempatia viungo vyako kwa matendo yako na fahamu zako ndio unayemtumikia.
Amen. A blessing. The Lord said, I lay before you this day a blessing and a curse. A blessing to them to obey the Lord thy God and keep his word, and a curse to them that don't.
Kwamba Mungu anaweka baraka katika yale ya kumtii na anaweka laana katika kutokumtii.
Amen.
Ametuwekea uchaguzi, tuchague kila siku tukiamka, kila hatua, kila saa tunapewa hizo nafasi za kuchagua.
Praise God. We want blessings. We want to be blessed by the Lord.
Tunataka baraka za Bwana Yesu. Tunataka baraka kuingia mbinguni.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't want to be tempted and end up being, hallelujah, children of the tempter.
Hatutaki kujaribiwa afu ukawa mwana wa shetani.
Children of the devil. Jesus made it clear to the Pharisees, I am of my father, you of your father, the devil, and his will you will do.
Alisema, yani Bwana Yesu aliwaambiaga wazi, yani wao ni watoto wa shetani na wanafanya mapenzi ya shetani.
Amen.
Aliwaambia Mafarisayo.
Choose ye this day whom you're going to serve.
Leo tunatakiwa tuchague ni nani tunamtumikia.
Jesus made it clear you can't serve two masters. You're going to love one and hate the other.
Bwana Yesu alituwekea wazi katika maandiko tayari. Hatuwezi kupenda mabwana wawili. Tunampenda mmoja, tunamchukia mwingine.
And you're going to hate Christ, and you're going to have a spirit of Antichrist if you agree, if you allow yourself to be tempted by the devil.
Ukikubali kushawishiwa na shetani, wewe utajikuta unamchukia Mungu, unamchukia Bwana Yesu na unamfuata shetani kwa hiari yako mwenyewe.
But I thank God that I can serve him with my mind, hallelujah. And then I have a love for his word, the law of God. But the flesh, hallelujah, is no good thing in the flesh. That's why we got to continue to beat this every day.
Ndicho maana inabidi kupiga hii mwili, kutiisha huu mwili kila siku kwa kufunga na kuomba na kusali na maandiko.
Beat the flesh down and keep the spirit up. Amen. With your hands lifted to the Lord.
Inua roho wa Mungu, inua mikono yako kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And true worship, true holiness.
Katika ibada ya kweli, ibada inayompendeza Bwana.
God commands us to be holy as he is holy.
Bwana ametuamuru tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Mark, hallelujah, 20,
Marko 20, msamani, Marko sura ya 7 mstari wa 20.
7 and 20. Mark 7 and 20 through verse 23. I'd like for you to read 20 and 21, please.
Nitasoma mstari wa 20 na 21 katika jina la Yesu. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati.
Hallelujah. And he said, that which cometh out of the man, that the, hallelujah, praise God. It says, and he said, that which cometh out of the man, that defileth the man. For from within, out of the heart of men proceed evil thoughts, Adultery, fornication, murder, thefts, covetousness, wickedness, deceit, lasciviousness, an evil eye. Uh-oh, I think I mentioned that earlier, didn't I? About giving eye service.
Mstari wa 22 anazungumzia
This is the Lord speaking here.
kijicho, amezungumzia kijicho.
Blasphemy, pride, foolishness, all these things come from within and defile the man. Read those verses, please.
Mstari wa 22, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Amen. Hallelujah.
Did you read 23?
Yes, I read 23.
Okay, let me read 23.
Oh, no, I haven't read that. I want you to read.
22.
Thank you, Lord. Hallelujah.
All right.
Yes, I read 23. Read 23 again, please.
I'll read 23. Nitasoma 23 katika jina la Bwana. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Amen.
Amen.
Amen. These things which defile the man.
Haya mambo ndio yanayomnajisi mtu, yanayotoka kwenye moyo ambao hujakaa vizuri.
Not so much God, not so much the outward, what comes out of the heart.
Sio kinachotoka nje kuja ndani, kinachotoka kwenye moyo wako na fahamu zako.
Amen. What comes out of your mind. Because we can defile our mind with wicked imagination.
Tunaweza kuchafua akili zetu kwa mawazo machafu.
And we can become inventors of wicked and perverse things.
Tunaweza tukajikuta sisi ndio tunabuni vitu vya viuovu.
We got men marrying robots and men marrying men and women marrying women and a whole lot of other things that ain't of God,
Kuna unajisi unaendelea siku hizi, wanaume wanaoa maroboti, wanawake wanaoa wanawake.
that where the enemy has taken people's mind.
Shetani amekamata fahamu za watu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
For God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and of a sound mind.
Mungu hajatupa roho ya uhofu, bali ya nguvu, upendo na akili iliyotimamu.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes part 3 of our lesson, Blessings, amen, and Temptation.
Hapa inamalizia sehemu ya tatu ya somo letu, BARAKA na MAJARIBU.
Blessings and temptation.
BARAKA na MAJARIBU.
Praise God.